Kwa wazee, kwa vijana, Mungu awabariki. Na waimbaji, Mungu awabariki sana. Huwa mnaimba vizuri. Amen. Na pia nimeona hata watoto wanafanya kazi nzuri. Si Mungu awabariki. Sasa hiyo kiti na mtu. Kuna mtu hapo. Mimi ndiye nimempa ruhusa akae pale ili angalie huku. Najua kuna kazi yake, lakini nimempa ruhusa aketi hapo. Si ndio? Ili maana unaweza, unajua mimi niko na spirit ya askari. Sitaki kuona mtu nyuma yangu ama pande. Naona anaweza kuwa adui. Amen. Kule kwetu huwa tunatembea tukichunga pande zote, chunga. Sasa naweza kuwa naongea alafu nione mtu amepita. Wewe. Ala, oh, kumbe ni wewe. Sasa initoa katika ile anga. Amen. Hata nijua tu kuna wachungaji hapo nyuma. Sasa nataka tulie hapo kidogo niweze kuleta neno. Amen. Wangapi wamebarikiwa kwa ibada ya asubuhi mpaka mahali tumefika? Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema. Nashukuru Mungu. Niko na ushuhuda kupeleka kwetu. Na niseme nilikuwa Mombasa, mahali panaitwa si Kiembeni, sijui kunaitwa Ugatuzi. Nitajaribu kuandika ndio nikumbuke. Kuna watu nimewauliza unaitwa nani? Akaniambia jina. Vile aliondoka hivi nikasahau. Nikauliza mwingine akaniambia, nikasahau. Mpaka sasa sijui ameniambia jina gani. Najaribu kuandika ndio niweze kama niweze kuona kama naweza kumbuka. Amen. Maana majina yenu ni ngumu kama ya Kimasai tu. Lakini tutang'ang'ana tu kuyashika. Haleluya. Yes, so nashukuru Bwana Mungu ametusaidia. Asante kwa watumishi wa Mungu kwa kuniheshimu na kunialika nije Mombasa, mahali kuna joto kuliko kwetu. Na mimi nikiitana Samburu, geukia jirani yako, mwambie pastor amesema nikiitana Samburu. Sio hii Samburu ya Mombasa, kuna Samburu yenyewe. Unanielewa? Samburu imepakana na Marsabit. Unajua Marsabit? Ama unaona tu kwa TV? Sasa angalia mimi ndio Marsabit sasa. Mimi ndio Samburu sasa, mimi ndio Isiolo. Ni mbali sana. Haleluya. Nikiitana tafadhali jaribu ukuje huko. Kuja tulale kwa Manyata. Umeiona Manyata? Ile nyumba inakaa kama mkate. Inaitwa bread house. Yaani mkate, nyumba ambayo ni bread. Sasa ukiingia ndani hakunanga kusimama. Kila kitu unafanya ukiwa umeinama. Hata mama unamsalimia ukiwa umeinama. Habari zenu. Kwani hamunielewi? Kuna mtu anapiga picha hiyo Manyata vile inakaa. Hapo ndipo utalala. Utaacha starehe ya Mombasa, utaingia kwa Manyata. Ai, Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa na mhubiri mkubwa mwanajeshi. Na nikamwambia afande, tafadhali hapa ndio tunalalanga. Starehe ya jeshi utaacha huko. Hapa ni injili. Akasema saa nimesalute naingia. Na akaingia akiwa ameinama hivi. Haleluya. Na akalala vizuri sana, akaniambia huku ni kuzuri. Na tukaishi vizuri, tukakula mbuzi. Haleluya. Na tukamaliza injili ya Yesu na tukarudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nawe pia ujipange. Ambia jirani yako jipange. Kama hujaizoea kulalia ngozi ya ng'ombe, utalalia. Unaonaje hiyo? Mbavu zitauma wiki moja tu alafu rudi kwako. Tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Sema tu nitabarikiwa. Sasa kama mzungu anaweza kuja na ingia kwa Manyata, wewe ni maringo ni ya nini? Si utaingia huko? Si utatembea? Utakunywa maziwa ya ngamia? Asante kwa kusema hivyo. Kwa hivyo nikiitana nataka timu ikuje huko tutembee waone Manyata. Wanyama kwetu ni free, hautalipia, utaona bure. Kwa hivyo hii ni advantage. Kuja na simu mzuri kuliko hii yangu. Chukua picha mzuri alafu kuja huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako unalia nini? Haleluya. Muulize unalia nini? Alafu wale watu wako huko nyuma watulize watoto wanyamaze. Unajua wameshiba sasa ni mchezo. Unagonga ngoto kidogo tu, hawezi kufa kidogo alafu ananyamaza. Bwana asifiwe.
Na wazazi, nyorosha by saa 1 alale. Tubaki na mama tukipanga mambo yetu vile tutasaa mwingine watoto walale. Unajua wazazi wa leo wanaharibu watoto. Unakaa na mtoto hapo, mzee anataka hata kuhug mama, mtoto kako hapo tu kanaangalia. Chapa katoto kaende. Bwana asifiwe. Kama namna gani wazee? Hii maneno wachana, toa watoto kwa sitting waende kwao, wakae huko. Wacheze huko, waruke, waanguke huko, walale na huko. Lakini unaweka baba, daddy, mami, kesho atakukalia. Akianza kupupu kwa sufuria akifikiria ni poti, ndio utajua umeharibu mtoto. Halo. Ati nahurumia katoto kangu, hurumia uone vile atakukanyaga hivi karibuni na atakuaibisha mbele ya wageni. We, wangapi wanafanya hivyo? Mombasa ni starehe wapigange watoto. Pole, nimeleta makosa wa Samburu hapa. Nakwambia mimi nitakunyorosha, utaenda kulala by saa 1, uache tukae na mama kwa nyumba. Maana sisi ndio tulitangulia huko kufuata. Lakini sasa mtoto anawekwa katikati ya baba na mama, ndio usikaribie mama. Mtoe katikati aende huko. Wewe utaona ndoa kama hiyo? Yaani mama anachukua mtoto anaweka hapa. Sasa mzee kando, mimi hapa. Mtoto amekaa hapa. Ukifanya hivyo mtoto anaona wacha kalale. Ng'oe kaende huko. I hope watoto hawaelewi kile anasema. Mtu mzima tu ndiye anaelewa. Na kama anaelewa sio mtoto. Huyo ni mzima, achana na yeye. Unajua watoto wa siku hizi hakuna kitu hawajui. Amen. Tunaelewana lakini. Mimi sasa hivi nimetoka huduma, nafika kwetu labda Tuesday ama Wednesday, maana ni mbali. Nikifika kwangu watoto kwanza wapotee, nisalimie mke wangu. Nikimalizana na yeye wakuje baadaye. Tunaelewana? Lakini wananifunga funga, sisalimii mama vizuri. Sasa nitamsalimia saa ngapi? Watu wazima mjambo. Watu wazima mjambo. Hapa kuna watoto. Watu wazima mjambo. Ukiona mtu ainue mkono huyo ni mtoto. Watu wazima mjambo. Unajua tumekula pamoja chakula, tunashukuru Mungu. Si tufurahie kidogo. Amen. Hii ni siku ambayo hatutaiona tena duniani. Ikipita imepita, tunaingia next year. Na tukutane ukiwa umebarikiwa na nimebarikiwa. Haleluya. Tukiwa tumeingia kwa level nyingine. Sema ninaenda level nyingine. Katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini kwamba mwaka unaokuja ni mwaka wako? Naona hapo mnataka sana. Wangapi wanaamini ya kwamba next year ni yangu, si ya mtu mwingine, ni ya miujiza yangu. Nitainuliwa, nitaenda mbele, sitarudi nyuma. Hey. Bwana asifiwe. Jeremiah 31. Tunaingia kwa neno la Mungu. Kitabu cha Jeremiah 31. Hakikisha hii mkutano haitaisha kama hujabarikiwa. Hizi baraka huwa inanyakuliwa by force by fire. Amen. Unasema wiki hii yote leo ndio mwisho. Lazima Mungu atende kitu. Mimi ninaamini Mungu hata kabla tuvuke mwaka kuna muujiza utatendeka. Kuna kitu kitafanyika. Aidha kwako ama kwangu kitafanyika katika jina la Yesu. Haleluya. Umepata Jeremiah 31, umeipata? Yes. Twende kwenye mstari wa 16. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Haleluya. Maandiko yanasema zuia sauti.
Yako usilie na wala macho yako yasitoke machozi. Uliza jirani, unalia nini? Muulize tena, unalia nini? Mungu amenituma nikuambie usilie tena. Geukia mtu mwambie usilie tena. Haleluya. Wamekuzoea vile unalia na shida. Umepitia mahangaiko, wamejua shida zako kila wakati wewe wa kulia. Haleluya. Naye sasa Mungu anasema usilie tena. Bwana asifiwe. Amen. Mwenzako panguza machozi bwana. Mungu amesikia maombi yako. Haleluya. Anasema usilie tena wala macho yako yasitoke machozi tena. Wacha kulia. Umeambia watu shida zako na wakusaidii, usiwaambie tena. Haleluya. Umekimbilia watu wa familia ukidhani kwamba watakusaidia, badala wakusaidie ndio wanakusengenya. Usiwaambie tena. Mungu amesema usilie tena. Haleluya. Na usikubali tena udhoofike kwa roho yako, ukose amani. Amini ya kwamba Mungu ako na jawabu. Bwana asifiwe. Anasema ati kuna tumaini katika siku zako za mwisho. Haleluya. Hata wakati ambapo umefika mwisho, unaona kana kwamba unakata tamaa, maandiko inasema bado kuna tumaini. Simuongee. Bado kuna matumaini. Hata wakati kimeumana, unaweza angalia hivi ukaona ukuta, hakuna mahali pa kupita. Mimi nasema utapita, maana kuna tumaini ya kwamba tutapita. Bwana asifiwe. Ukiona Mungu ameongea na amesema usilie tena, basi ina maana kwamba umelia ya kutosha. Sasa ananiambia nikuambie usilie tena. Haleluya. Usikubali wakajua shida zako tena. Usiwaambie matatizo yako, ambia Mungu mwenyewe. Maana anasema kazi yako imepata kibali machoni pa Mungu. Ile kazi unafanya kwa hii nyumba ya Mungu inapaswa ikutetee. Anasema hiyo kazi imekubalika na Mungu ameshaona, na kwa sababu ameona imekupa kibali mbele za Mungu. Wachana na wanadamu. Haleluya. Usilie tena. Geukia mtu tena mwambie usilie tena. Mwambie usihangaike tena. Usiwaambie shida zako. Imetosha. Sasa mwambie Bwana. Maana anasema kuna jawabu, kuna malipo, kuna kitu Mungu anapeana, kuna kitu Mungu atakulipa kwa ile kazi uliyomfanyia hapa. Haleluya. Kama ulinunua kiti kwa hii kanisa, Mungu akumbuke hiyo kiti na akujibu. Haleluya. Uliweka mabati, Mungu akusaidie upate mabati ya kwako. Haleluya. Kwa maana anasema usilie tena. Si umgonge kama asikie, mwambie nimesema usilie. Haleluya. Ni nini kinachokufanya unalia? Ni watoto, ni ndoa, ni familia, ni kazi. Mungu amenituma nikuambie usilie tena. Maana kazi yako imekubalika, sadaka zako zimekubalika, dhabihu yako imekubalika, kazi unayofanyia Mungu haijaenda bure. Mungu atalipa. Isaya 14. Isaya 14. Wale wamefika wanisomea Isaya 14 mstari wa 3.
Tena itakuwa
Aha, sema kwa sauti.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako,
Aha. Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni. Aha.
na baada ya taabu yako,
Na baada ya taabu yako,
na baada ya utumishi ulio mgumu,
baada ya utumishi mgumu uliotumikishwa. Aha.
utatunga methali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi
Alivyokoma
ilivyokoma mwenye kuonea.
kuonea. Aha.
Amen.
Alafu jinsi alivyokoma ule mji wenye jeuri, Bwana amelifunja gogo la wabaya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Machungu muda mrefu. Sasa Mungu anaongea, anasema baada ya kuhuzunika kwa muda mrefu ninaleta raha ndani yako. Baada ya kughadhabia, ni kuumia, kuwa na yale machungu, kupitia mateso, kilio kila wakati, anasema sasa naweka raha ndani yako. Kuna watu walalangi hata usiku. Wanamjua Mungu ndio, lakini mambo yameandamana namna hii. Yaani akilala hivi yote inakuja, anakosa amani, anaamka anatembea usiku. Sasa Biblia inasema masaa kama haya, anasema siku hiyo, na mimi Lekolua anasema siku hii. Huyo ni Isaya. Lekolua anasema siku hii Mungu anakupa furaha. Mungu anaondoa huzuni ndani ya moyo wako. Machungu ndani yako Mungu aondoe kabisa na upate starehe. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema baada ya taabu. Kuna kitu kama hiyo kwa Biblia? Baada ya taabu yako yote. Kuna hiyo mstari ndugu yangu. Hapo tu kwa huzuni. Anasema alafu baada ya taabu zako zote. Umeiona? Hapo hapo tu mahali tulikuwa.
Baada ya tabu yako yote.
Soma tu mstari wa 3, anza tu vizuri. Endelea.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako
Na baada ya taabu yako.
na baada ya utumishi ule mgumu ulioutumikishwa.
Hapo baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Imagine umeokoka lakini bado umefungwa. Unamjua Mungu lakini bado mambo ni mazito. Bado unatembea kama mtu ambaye hana amani katika maisha na anamjua Kristo. Sasa Biblia inasema hata baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, Mungu anatupa furaha. Hey. Nini kinaendelea? Nani aliwapea ruhusa mtoke? Unajua hapa inahitaji kiboko sasa. Tunasema mhubiri akisimama kila mtu anyamaze tumalize. Mnaanza kuchomoa chomoa watu nje. Shughuli yote isimame. Amen. Tusikize mbingu inasema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baada ya taabu yako, baada ya huzuni, baada ya machungu, sasa Mungu anaponya roho yako. Analeta furaha, analeta amani. Yale mambo umekuwa ukipitia katika ndoa yako, Mungu akupe amani katika hiyo ndoa. Hey, Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa umepanga hii Disemba, sitavuka mwaka kama sijawacha huyu mwanaume, usiache. Kuna neema Mungu anaachilia tu ya furaha ikae katika maisha yako na utulie kwa hiyo ndoa katika jina la Yesu. Ulikuwa umepanga labda mwaka huu hautaisha kama mimi sijaua mtu, hautaua mtu. Kuna amani Mungu anarejesha. Hata kama watu wamekuweka machungu, Biblia inasema usilie tena, maana kazi yako imekubalika machoni pa Mungu. Chochote unachofanya, nimekuja kukuambia Mungu ameshakubali. Na Mungu amesikia. Mungu ameona. Haleluya. Ndio maana anasema usilie tena. Ati baada ya taabu, baada ya huzuni, baada ya machungu, baada ya kulipa gharama, baada ya yote ambayo unapitia, anasema nalete furaha ndani yako. Maana umeteseka, umekaa muda mrefu hujaiona furaha, haujaiona amani, haujaifurahia maisha. Sasa Mungu atakupa furaha, uone faida ya kumtumikia Mungu. Wapendwa, kutumikia Mungu sio bure, ina faida yake. Haleluya. Kutumikia Mungu ina faida yake. Hebu turudi kule Yeremia ndio tuweze kumaliza, tuweze kunena baraka. Kuna mstari hapa nataka tupitie. Hiyo Yeremia 31 mstari wa 3. Bwana, nafikiri tumefika Yeremia 31 verse 3 inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, maana nimekufuta kwa fadhili, nimekufuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo ya wao wanaofurahia. Bwana asifiwe sana. Anasema kitu ya kwanza, mimi nimekupenda kwa upendo wa milele. Imagine hata kama mwanadamu hakupendi, Mungu amekupenda. Haleluya. Hata kama watu hawataki kuwa karibu na wewe, basi Mungu yuko karibu na wewe. Haleluya. Hata kama wamekutenga, Mungu hajakutenga. Anasema Nimekupenda kwa upendo wa milele.
Hallelujah.
Alafu anasema nini? Nitakujenga tena mara ya pili.
Amen.
Kumaanisha ulikuwa umeangushwa, sasa Mungu anakuinua mara ya pili. Haleluya. Anasema nitakujenga na wewe utajengeka, utaimarika. Hata vile wamekuzoea ukianguka, sasa utasimama na utaanguka. Haleluya. Walizoea unafeli kwa mtihani, sasa hautafeli tena, maana anasema nitakusimamisha na nitahakikisha umetokezea katikati ya wale wanaoshindana kwenye michezo. Imagine siku moja utatokezea kwa lami, washtukie ni wewe unaendesha gari, wakiwa kwa magari wanaangalia, wanauliza namba plate yake ni ngapi? Hata kama ni KAA, ni gari iko kwa barabara, wewe umetokezea, umewatokezea tu, hawana habari kama utaendesha. Umetokezea, maana Mungu anasema utatokezea katikati yao. Wacha saa hii vile uonekani, saa hii unajificha kwa msitu huko. Hivi karibuni watakuona ukiwa mbele yao, wanauliza kumeendaje? Kwa nini anaendesha gari kubwa kuliko? Waambie Mungu atanisaidia, nitatokezea.
Amina.
Mimi naona kama ujumbe ni wangu tu peke yangu. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako nitatokea tu.
Nitatokea.
Yaani nitapenya mahali hamkuwa mnadhania. Wacha vile umenizoea na shuka ya red na white. Next round utanisahau. Haleluya. Ambia mtu umenizoea na shati aina hii kila Jumapili. Hivi karibuni utanisahau. Maana Mungu anafanya mabadiliko. Tutatokezea. Hey. Tutakuwa unaambiwa Masai anakuja. Unasikia kama mtu kasuti kameingia, huyo ni Masai. Ametokezea kama Masai kingine. Maana sio vile walikuwa nadhania. Kuna mambo Mungu anafanya. Anasema nitakujenga mara ya pili nawe utajengeka. Hata kama mwili wako umedhoofika, Mungu ataimarisha na utakuwa na nguvu. Hata kama ni mgonjwa, Mungu atakuponya na utapata afya katika jina la Yesu. Unajua tuko hapa na hakuna mtu anajua siri ya moyo wa mtu. Mungu peke yake ndiye anajua. Naomba Mungu anifunulie kitu katikati hapa. Haleluya. Naomba Mungu anionyeshe mambo mawili peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayejua siri ya moyo wa mtu, lakini Mungu anajua. Haleluya. Mungu anaelewa. Na ndio maana anasema nitaponya roho yako, nikupe furaha baada ya huzuni uliokuwa nayo kwa miaka mingi. Tangu ulipokuja Mombasa, angalau ni kung'ang'ana, ni kuteseka. Hata wakati mwingine unabahatisha kukula chakula kwako. Mungu anasema nitakujenga mara ya pili, nitakuimarisha. Hautaomba, utakopeshana pesa. Haleluya. Hautakopa tena, lakini utapeana pesa. Bwana asifiwe. Kuna wandugu wengine niliona mahali wakati mwingine akaitwa mkutano, akakuja kwa jirani yake akamwambia, ndugu, nimeitwa crusade na unajua sina suti ya kuhubiri, naomba suti yako nihubiri nayo, nikimaliza nitakurudishia. Nikasikia. Nikasema, mtu anaweza kuhubiri suti ya mwingine, halafu baada ya kuhubiri unarudishia mwenyewe, na mwenye amekusaidia pia ako kwa hiyo crusade. Kwa hivyo wakati unahubiri anaambia watu, unaona hiyo suti ni yangu. Mungu atutoe kwa hiyo mateso katika jina la Yesu. Anasema nitakujenga nawe utajengeka. Mungu akupe vitu vyako, sio vitu vya watu. Akupe mali yako, utaringa na vitu vyako. Paulo anasema ukiona naringa, naringa kwa sababu ya Kristo. Maana kuna vitu Mungu amefanya ndani yangu, ni Kristo anatukuka ndani yangu. Ukiona natembea, ni Yesu anatembea. Maana kuna muujiza ndani yako ambao watu watauona wasema hapana, huyu jamaa alikuwa na slippers, sasa anavaa viatu 2000. Haleluya. Huyu mama tulimzoea na nguo ya blue. Unajua blue leo imejaa. Mwambie utanisahau na hii blue. Maana kuna kitu Mungu atafanya. Atikashuka ka white na red, mwambie utanisahau na utanikoma. Haleluya. Ndio maana anasema usilie tena na usiwaambie shida zako na machozi yako yasionekane. Nyamaza kimya, maana kazi yako unamfanyia Mungu imekubalika na itakutetea, itakusaidia, itakupeleka mbali. Sadaka zako zikumbukwe. Anasema nitaweka furaha kwenye moyo wako uliokuwa na huzuni. Mungu anaweka furaha. Haleluya. Kumekuwa na taabu nyingi, shida Katika familia zetu mpaka hata unashindwa utasaidia nani uache nani. Amen. Wakati nimefungua makanisa huko kwetu nikawa na wachungaji. Sasa nikifungua kanisa naweka basi anafanya anaendelea huko. Na unajua kule kwetu hakuna sadaka ya maana. Kanisa ya watu kama 70, sadaka inaweza kuwa kama 250 hivi. Unaonaje hiyo picha? Alafu niambie pastor ategemee sadaka. Si atakufa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia wapendwa, hatukuitwa juu ya sadaka, tuliitwa tufanyie Mungu kazi. Na kwa sababu njia za Mungu ni tofauti, tumwamini Mungu. Na Mungu akawa mwaminifu. Haleluya. Katika huduma zetu ambazo tunafanya, hii yangu ya kuzunguka kila mahali, nikiangalia vile mimi napata support ya huduma, sisapotiwi sana na kanisa, nasapotiwa na watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali kama nyinyi. Haleluya. Ndio wananitia moyo, wananishughulikia, yaani mimi nashangaa mambo inafanyika tu. Mwingine anapiga anasema, "Pastor, unajua nilikuwa na ugonjwa fulani na sikusema, lakini ulipoomba tu Mungu akanifungua. Natuma sadaka kwako." Nashukuru Mungu kwa mhubiri ambaye amehubiri leo, amechanua watu fulani waweze kuelewa Mungu ni nani. Haleluya. Mungu sio Pastor Robert, Mungu ni Mungu na hatawahi badilika. Mungu sio Mgiriama wala Masai, yeye ni Mungu, sio Mtaita, yeye ni Mungu. Haleluya. Tukimwamini anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikapata kazi. Nikiwa kwa hii kazi nafanya, ilikuwa napata kamshahara kidogo. Sasa nauliza, sasa wachungaji ni wangapi? Kanisa ambayo tuko naye zaidi ya 7 ile nimefungua. Sasa nauliza, nikigawa hii pesa kidogo, angalau kila mhubiri nimtie moyo. Huwezi lipa pastor. Sawa sawa. Lakini kila tunafanyanga huwa tunatia watumishi wa Mungu moyo. Kwa chochote unachomfanyia mchungaji ni moyo unamtia aendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini sio kumlipa. Amen. Maana huwezi ukagharamikia maisha ya mtu. Hauwezi. Lakini tuna support huduma iliyo ndani ya mtu ili Mungu afanye kazi na Mungu aendelee kumtia moyo. Maana wakati ambapo mnatujenga naye mnatusaidia kuinuka na kuendelea kufanya kazi kwa nguvu, lakini mkituachilia tutakufa moyo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikasema lazima nitie watumishi wa Mungu moyo, maana unahubiri jangwani, mahali hakuna biashara, hakuna mashamba ya kulima, wale ni wafugaji wanakaa kwa misitu, hakuna pesa kila wakati. Sasa tunakuja kanisa unapata watu kama 20, hakuna mtu akona sadaka, hata wazee wako tu. Wamekuja kuabudu Mungu na hawana makosa, hata mbele ya Mungu hawana makosa, wako hapo wanaabudu. Sasa wacha tuseme sadaka. Watu wanaangaliana. He, he, he. Si pastor angoja twende soko siku ya Friday. Hatutangoja soko, tutahubiri injili, kuwe na pesa kukose pesa, injili tutahubiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nikaambia Mungu, ile kidogo unanipea, tutashiriki na watumishi wa Mungu na sitakubali walale njaa kama niko na kitu kidogo. Basi nikawa napata pesa kidogo, nagawa, alafu mimi nabaki na kitu kidogo. Sasa ikafika mahali baba yangu haoni pesa. Akafika mahali akachunguza, akaona ni kama ile kitu kidogo yote napata nawekanga kwa kanisa. Siku moja akanigombanisha akaniambia, mimi sijui ni faida gani mnapata kwa hii makanisa. Haya makanisa nawasaidia nini? Nikamwambia wewe utaelewa, wachana na mimi mzee. Sisi tunajua kile tunachopanda tutavuna. Bwana asifiwe sana. Tukakaa kwa muda mrefu, mzee anasema nataka hii, mama anasema nataka hii. Mungu akasaidia mama yangu akawa ameokoka, maana mama yangu aliokoka kitambo, hata ndiye alianza kanisa. Mimi tu tukainuka tukaingia kwa hiyo kanisa, ndio tukawa wachungaji, tukaendelea namna hiyo mpaka sasa mama yuko. Sasa mzee anakujanga tu kanisa anakaa pale nyuma kwa sasa. Lakini hapo nyuma alinisumbua, hakuna faida unaleta, hausaidii ndugu zako, haufanyi nini. Nikamwambia tafadhali mzee, nataka uelewe kwamba hawa watumishi wa Mungu ambao tunafanya kazi na wao, nahitaji kusimama na wao na kile kidogo Mungu amenipea. Mzee hakuelewa. Nikakaa kwa muda fulani tu, Mungu akanifungulia mlango. Nikaitiwa 200,000. We, Bwana asifiwe. Nikauliza wewe jamaa ananipigia simu. Nikamwambia umesema nini? Ilikuwa 200 ni history kwa Masai. Unasema nini? Anasema kuna sadaka. Sadaka si ile tu, unajua tu ni sadaka ya kawaida hii. Na najua labda kuna kiwango Mungu anaweza peleka mtu. Lakini unaniambia sadaka 200,000. Ama unamaanisha elfu, ama unamaanisha 2,000. Unajua unaweza weka tu na 0 2 ama 0 3 ama uongeze mazero. Sasa sielewi unamaanisha nini. Akaniambia niko na sadaka ya 200,000 nataka nikupe.
Nikamwambia nikuje mbio kwa miguu ama kwa pikipiki. Maana hiyo nikipiga hesabu ni ng'ombe kama ngapi huko kwetu? Ng'ombe kama 20,000, 20,000. Hiyo ni ng'ombe kama ngapi? Ng'ombe kama 10. Nikasema sadaka imeanza kukuja 200,000 na kanisani napata sadaka 250. Lakini 200,000 inatoka from nowhere inakuja. Hey, Bwana asifiwe. Nikapigia wachungaji nikawaambia leo ndio Yesu ameshuka mwenyewe, hajatumana, amekuja mwenyewe. Yeye hajatumana. Tangu hiyo siku nikabadilisha maombi, nikawa naambianga Mungu usitumane, kuja mwenyewe. Mpaka sasa namwambianga kuja tu nikuone vile nilikuona. Haleluya. Kaniambia tukutane Isiolo. Nikakuja, akaniambia hata hiyo gharama unatumia kuja mpaka hapa, chukua pikipiki. By the way, kutoka kwetu nyumbani mpaka Isiolo nalipa pikipiki 2,000. Maana hakuna gari. Na lazima niwe na bunduki hapa. AK47 nimeweka kwa kifua. Nashika pikipiki hivi mbio. Nikiona umepita mbele nasimamisha haraka, natoa bunduki. Oh, huyu sio jambazi, narudisha. Rudi tena mbio, maana huko ni kubaya. Na nisiseme hivyo uogope kuja, utapita hapo. Haleluya. Utapitia hapo. Hii gharama utajua gharama iko kwa injili ukija hiyo maeneo. Amen. Sasa tukakuja nikafika, nikapata jamaa ameniambia kuja hoteli fulani, kaingia. Kanikaribisha, nikakula kula. Kaniambia unataka nini kwanza? Nikamwambia usiongee habari ya chakula, ongea habari ya nyama kidogo, unajua huyu ni Masai. Na usiongee kuchemsha, ile choma choma kidogo. Nikaingia nikararua vizuri. Nikasema kama Yesu ameshuka, kwa nini nikule kama maskini? Nikule kama tajiri. Wekeni kwa meza alafu nakaa hivi. Hata kama sina mwili, najaribu kujaza kiti. Ndio nikule vizuri. Nikakula. Akaniambia kuna nini? Nikasema leta soda baridi, niteremshe nyama. Iteremke vizuri. Nitakunywa miti ya kienyeji nikifika nyumbani. Ifanye decision haraka. Haleluya. Nikamaliza, akanipea shilingi 4,000. Hiyo ni fare yenye nilikuja nayo. Nikamuuliza ni ya nini? Akaniambia ni fare yenye ulitumia na 4,000 ya kurudi. Kwa hivyo kwa 200,000 kulikuwa na 8,000 juu. Chukua bahasha akanipea. Nikaona imeandikwa Thanksgiving. God bless you Pastor Robert. Nikasema na Mungu akubariki pia na wewe. Nikamaliza nikaweka. Tukaongea ongea tukaongea, nikamwambia ndugu, haiwezekani ukafanya kitu kama hii na Mungu akose kushuka. Lazima Mungu ashuke. Umegusa moyo wa Mungu. Wacha nikwambie, ukigusa moyo wa mtumishi wa Mungu, hata mbingu umegusa. Maana yale maombi nitaomba nikilia, utadhani nalilia shida zangu, kumbe nakulilia wewe. Haleluya. Yaani niambie Mungu, kama unaweza fanya hivi, huyu ndio mtu ambao ulimtuma kama kunguru kwa ajili yangu. Mungu usikose kumtendea kitu. Ili ajue kuna Mungu, mfanyie muujiza. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa anafanya na kampuni ya G4S, alikuwa mkubwa huko. Alafu baadaye Mungu akamuinua akapata cheo. Baada ya kupata cheo, vile tu alinibariki namna hii, akakaa kama mwezi mmoja, akanipigia simu. Akaniambia kuna interview naenda kufanya na naenda US. Nikamwambia unaongea kuhusu kupanda ndege? Yeye akaniambia sijasema ndege, nimesema naenda US. Nikamwambia nao unasema US na mimi naona ndege, maana US hakuendi miguu na hakuna gari inaenda US, ni ndege inaenda. Akaniambia ndio pastor nitaenda. Nikamwambia na uende na uende kabisa. Hello. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna masaa Mungu atafikisha aondoe huzuni katika moyo wako, atoe matatizo, taabu ishe. Aliponipea bahasha nikamwambia Mungu akubariki sana, wekelea mkono. Tukaomba, tukamaliza mambo ya siri yote, nikaomba, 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 nikaambia Mungu najua. Nimenyamaza. Nikapanda pikipiki yangu nikachomoka. Naona kama pikipiki haitembei. Naweka gia zote, pikipiki ni kama haiendi. Nataka ifike. Ifike nyumbani. Amen. Nikafika nyumbani, nikasimama hapo. Basi nikaita baba yangu asubuhi. Nikamwambia baba, nataka tuende soko. Nataka kumuonesha kuna Mungu. Amekuwa akilia, hakuna faida. Nikafikisha soko. Nikamwambia wale watumishi wa Mungu kujeni soko tukutane. Tukakutana. Nikamwambia mzee, angalia ile ng'ombe mzuri unataka kwa hii soko nikununulie. Akaniambia eh? Yaani akili ya mzee ni ng'ombe peke yake. Hana story nyingine. Wewe angalia ng'ombe mzuri kama mbili tatu nikununulie. Mzee akachagua ng'ombe kala hii, akachagua hii, akasema hii mbegu ni mzuri, hii mbegu inatoka kwa Borana, hii ilikuwa ya Pokot. Unajua tunajua mambo ya ng'ombe. Akachagua ng'ombe tatu mzuri. Na akaniuliza, Unalipa na nini? Nikamwambia yule Mungu mimi nahubiri ndiye analipa hii ng'ombe. Akaniambia yule mzungu mweupe. Nikamwambia hey, huyo mzungu mweupe anakuja na atalipa. Sasa nikamshtua ajue niko na pesa, nikachomoa yote. Nikaanza kufanya hivi kimadharau. Mzee akaangalia akasema akakaa kando. Alafu nikalipa mwenye ng'ombe nikamalizana naye. Nikaita vijana nikamwambia pelekeni ng'ombe nyumbani, mzee ataipata. Mzee akaniambia usinipe pesa nyingine, nipe 1000 peke yake. 1000 tu nipatie. Nikamwambia sitakupea 1000, nakupea 10,000. Akasema kweli? Nikamwambia unashinda ukisema kwa kazi ya Mungu hakunanga faida. Ndio hii faida ya Mungu. Faida ya kutumikia Mungu ndio hii. Mpaka saa hii anajuanga kuna Mungu anaweza tenda muujiza. Na tukashiriki ile pesa kidogo tukagawa na watumishi wa Mungu, angalau kila mmoja akafanya ka shopping yake kidogo kidogo kidogo. Tena Mungu akafungua milango, wachungaji wakaanza kuitiwa kusimamia vikundi fulani, wakaanza kulipwa kila mwezi. At least kila mtu akapata kitu kidogo kila mwezi. Amen. Baada ya kipindi cha mateso kuna mambo mazuri Mungu ataleta. Umevumilia ya kutosha, Mungu hajakusahau. Haleluya. Hiyo muda umekaa ukimngoja Mungu si ya bure. Hiyo muda umekaa ukitumikia Mungu na machungu haitakuwa ya bure. Masaa yamefika, Mungu akujibu. Mungu akupanguze machozi, akuondolee machungu, aondoe taabu kwa nyumba yako, akupe furaha ya moyo wako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Wow. Anasema usilie wala macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako imepata jawabu mbele za Mungu. Yule mtu anafikirianga anafanyia Mungu kazi ya bure. By the way, nimesikia mtu akisema, mimi siwezi fanya kazi ya kanisa. Umesikia mtu akisema hivyo? Mimi siwezi fanya kazi ya kanisa. Nasikianga uchungu sana nikisikia mtu anasema hivyo. Maana wanaonanga kwa kanisa hakuna faida. Wanaonanga kutumikia Mungu ni kazi ya bure. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kutumikia Mungu iko na faida ya milele, sio ya siku chache. Si siku chache, ni ya milele. Utaishi ukifurahia maisha yako yote. Amen. Sasa nataka tuambie Mungu, usingoje nizeeke ndio nibariki. Mwambie nibariki sasa nikiwa na nguvu ya kutembea. Nibariki sasa niweze kuzunguka taifa la Kenya mzima, nizunguke nchi zingine zote, nianze kutembea kila mahali nikiwa na nguvu ya kuhubiri, sio katika uzee. Akinibariki nikiwa mzee haina faida sana. Anibariki sasa hii.
Amen.
Inamisha uso wako. Inamisha uso wako, funga macho yako mbele za Bwana. Naomba Mungu atoe huzuni katika moyo wako. Bwana akupanguze machozi. Bwana akuondolee machungu. Bwana aondoe taabu kwako. Aondoe kuogopa. Roho ya madeni Mungu akuondolee. Roho ya kudharauliwa Mungu akuondolee. Roho ya mateso Bwana aondoe kwako. Amenituma nikwambie usilie tena, maana kazi yako imepata jawabu. Kazi yako iko na malipo. Kisha anasema nitakujenga kwa mara ya pili nao utajengeka. Anasema utatokezea katikati ya wale wanaocheza, wale matajiri wanaofurahia kwenye mabichi wakicheka, wakikula vitu vizuri, utatokezea katikati na utafurahia baraka za Mungu. Mwambie Bwana nipanguze machozi. Mwambie tu nipanguze machozi. Mwambie tu akupanguze machozi. Ongea na Mungu tu. Chukua dakika mbili, ongea na Bwana. Ongea na Mungu tu kama unaweza. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Mwambie tu Mungu. Mwambie tu, mwambie tu. Mwambie tu Bwana. Mwambie tu Bwana akupanguze machozi. Umeteseka ya kutosha, umelia ya kutosha, umehangaika ya kutosha. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Watoto wako wamekufanya unalia. Umelia kwa sababu ya ndoa, umelia kwa sababu ya kazi. Umekosa kazi, umekosa amani. Bwana amenituma nikuambie usilie tena. Mwambie Bwana, fanya njia basi. Fanya njia nijue kwamba wewe ni Mungu. Mwambie Bwana, pasua anga. Mbingu zifunguke kwa ajili yako. Malango ya mbinguni yafunguke. Madirisha ya mbinguni yafunguke. Ili Bwana mimine baraka kwako. Bwana akuondolee stress. Bwana akuondolee machungu. Bwana akuondolee mazito mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Ongea na Bwana tu. Ongea na Mungu, ongea na Mungu. Mtu wa Mungu, enda mbele za Bwana. Semezana na yeye. Yeye anaweza kaondoa huzuni, anaweza kaondoa machungu, anaweza kaondoa machungu ndani yako katika jina la Yesu.
Mwambie akuondolee tu. Mwambie akuondolee machungu. Bwana ondoe stress yako. Bwana ndiye anajua kesho yako. Bwana anajua kesho yako. Bwana anajua kesho yako. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Inawezekana kwa Mungu. Inawezekana. Kumbe kazi unayofanya si ya bure. Mwambie Bwana, sitafanya kazi ya bure. Ninajua kwako kuna ahadi, na unasema Bwana kuna malipo kwako. Ninaomba nikuone, naomba nikuone sasa. Miaka hizi imepita, nimekuamini, nimekungoja, na sasa nataka dhihirisho kwamba Bwana hujaniacha, kwamba Bwana unanipanguza machozi, unaniondolea machungu. Maadui wangu waaibike, waliokuona wakilia hawatakuona tena ukilia, waliona ukiomba hawataona tena ukiomba, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Bwana, ongea na Bwana. Ni wakati wako na Mungu, ni wakati wako na Mungu, ni wakati wako na Mungu, ni wakati wako na Mungu. Ongea tu na Bwana. Mwambie Bwana akuondolee taabu. Bwana ondoe huzuni. Kuna watu roho zao zina machungu, zina huzuni nyingi, roho zimeganda kwa machungu. Ndio Bwana anazungumza na moyo wako ya kwamba anaondoa machungu, anaweka furaha ndani yako. Pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana akupe furaha. Bwana akuondolee machungu. Mungu akuondolee machungu. Bwana akuondolee vita. Bwana akuondolee magombano. Bwana akuondolee kisirani katika jina la Yesu. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuna mambo yanayokufanya unalia, mambo ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, yamekukosesha amani. Ndio umeokoka, umemwamini Mungu, lakini bado kuna mambo mazito kwenye moyo wako. Kuna mzigo shetani amekuweka juu, unaubeba kabisa wa huzuni. Kila wakati wewe ni mtu wa huzuni. Naomba Mungu akuondolee huzuni. Bwana aondoe hasira ndani yako, akupe moyo uliovunjika, moyo wa kupondeka mbele za Mungu. Bwana akupe moyo wa furaha katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba na mtu ambaye kuna mambo anayepitia mazito yanayomfanya amekosa amani katika moyo. Unahisi kana kwamba haujawahi pata amani, haujawahi furahia. Bwana kuna kitu anataka kufanya kwako. Kuna kitu Mungu anataka kuachilia juu yako. Bwana akuondolee kila kizuizi, kila kifungo ambacho kilifunga usimuone Mungu. Bwana anakuondolea leo hii. Sijui kama itawezekana tukuje mbele sisi wote. Hizo viti zirudi nyuma, maana ni wakati wa kubariki watu wa Mungu, ili nitangaze baraka juu yenu, nitangaze amani, nitangaze baraka, nitangaze furaha, niachilie neema ya Mungu katika maisha yenu. Wakati ambapo tutakuwa naomba watumishi wa Mungu watakuja, na leo hii tutaombea kila mtu, maana watumishi wa Mungu watatembea kila kona wakiombea watu na kuwekelea mikono na kutangaza ya kwamba huzuni imeisha, taabu imeisha, mahangaiko imeisha, tunavuka mwaka, watu waliofunguliwa, watu walio na amani, watu ambao wamemtambua Kristo ni nani, watu ambao wametoa matumaini kwa watu, wakaweka matumaini yao kwa Mungu, na Mungu apigane vita. Anasema kila kazi uliyomfanyia Mungu imekubalika machoni pa Bwana. Naomba Mungu akubali kazi yako. Naomba Bwana akubali kazi yako. Songe tu mbele.
Hallelujah, hallelujah.
Songe tu mbele. Songeni tu mbele tuombe. Songa tu mbele. Ni kama tunaweza ingia wimbo mmoja wakisonga. Kuabudu tu.
Kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, kama siyo damu yako Yesu, na uzima ningepata wapi? Kama siyo
Damu yako Yesu,
Kama sio
kama sio damu yako Yesu,
ana uzima.
Na uzima ningepata wapi?
Kama sio,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
na neema,
Na neema ningepata wapi?
Bwana, kama sio,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
na wokovu,
Na wokovu ningepata wapi?
Bwana, kama sio,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
na ushindi,
Na ushindi ningepata wapi?
Bwana, kama sio,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
msamaha,
msamaha ningepata wapi?
Kama sio,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
damu yako,
kama sio damu yako Yesu,
ukombozi,
ukombozi ningepata wapi?
Baba, kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
Baba, kama sio,
kama sio damu yako Yesu,
na rehema,
na rehema ningepata wapi?
Baba, kama sio,
damu yako Yesu,
damu yako,
sio damu yako Yesu,
damu yako,
sio damu yako Yesu,
na uzima,
uzima ningepata wapi?
Bwana, na uzima,
uzima ningepata wapi?
Na ushindi,
ningepata wapi?
Bwana, ukombozi
ningepata wapi?
Inamisha kichwa chako, funga macho yako. Ukiwa tu umefunga macho yako namna hii, watumishi wa Mungu wasimame hapa kuwekelea. Ukishaekelewa mkono uondoke upande wa nyuma ili upishe wengine katika jina la Yesu. Waneneni watumishi wa Mungu hawa mafuta, neema, waekeleeni mikono mkitaja nguvu ya Bwana. Karibu. Ukishaekelewa mikono na watumishi wa Mungu, utakuwa unawapisha wengine hapo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza wema wako kwa njia ya hiyo mikono. Wanapoekelewa hiyo mikono, ujazo, ujazo, ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Pokee, pokee, pokee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa utukufu. Baba, unatenda, unatenda jambo jipya, unatenda mambo ya ajabu. Baba, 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 kuna jambo unalitenda, kuna kazi unaitenda, na nina nguvu ya Bwana. Ipokee sasa, ipokee sasa, ipokee nguvu ya ukombozi. Maisha yako yasibakie kawaida. Tangu sasa na nina nguvu ya Bwana isiyokuwa ya kawaida, inavunja laana zote, inavunja hukumu wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea sasa, pokea wema wa Bwana maishani mwako katika jina la Yesu. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na nguvu isiyokuwa ya kawaida.
Ipokee, pokea ushindi wako unapomaliza mwaka na kuanza mwaka ujao. Natangaza uingie na neema mpya, na neema mpya, na nguvu mpya katika jina la Yesu. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na nguvu ya Baba, na nguvu ya Baba isiyokuwa ya kawaida, ipokee hiyo neema, ipokee kwa familia yako, ipokee kwa watu wa nyumbani mwako, ipokee kwa watoto wako, ipokee kwa mke wako, ipokee kwa mume wako, katika jina la Yesu Kristo. Vipawa vikachipuke, mambo yakatendeke, nabarikisha kazi za mikono yenu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wewe ni mbarikiwa wa Jehova, wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho wa Baba, Roho wa Baba, Roho wa Baba, hiyo mikono inajawa na nguvu yako, hiyo mikono inajawa na uwepo wako. Waliopitia magumu hawatayapitia tena. Magonjwa sugusugu, magonjwa ya kipepo, laana, mikatale, minyororo inakatika katika jina la Yesu. Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mtakatifu Bwana, maana ni wewe tu, ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana wa Bwana, ni wewe tu Mungu wa rehema. Na nguvu yako inatenda kazi, uwepo wako unatenda kazi, nguvu yako inatenda kazi. Kanisa lako litabakia kawaida, wahuduma hawa watabakia kawaida, viongozi hawa watabakia kawaida, bali Roho Mtakatifu unachukua maisha yao ukiyainua, hawatashindwa na giza, bali unawafanya kuwa nuru ya kushinda giza lolote katika jina la Yesu. Baba ni asante, asante kwa nguvu yako, asante kwa maombezi haya yanabadilisha maisha ya mtu, biashara za mtu zinabadilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mikono na maisha yaliyonenewa laana na yatangazia baraka, na yatangazia baraka. Kazi zilizolaaniwa, biashara zilizolaaniwa, nazitangazia baraka. Jioni ya leo, huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Baba, Roho wa Baba, unawafanya hawa kuwa wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu wa rehema, asante Bwana wa Bwana, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni muweza, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, mwenye baraka zote. Baba una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, unaweza, unaweza, unaweza. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa, sifa, utukufu na heshima ni zako milele na milele na milele. Baba ni asante, asante Bwana wa majeshi, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni muweza na mwenye nguvu zote, ambaye unastahili. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwokozi kama wewe na mtakatifu kama wewe. Baba wastahili. Ni nani mfalme kama wewe? Ni nani muweza kama wewe? Asante kwa sababu ya mama huyo, asante kwa sababu ya ndugu huyo, maisha yake yanabadilika, yananenewa baraka kwa njia ya hiyo mikono. Hawa wataenda mbali, huyo ataenda mbali. Matatizo aliyopitia mwaka huu ninayabreka,